Naam, tunaona Mama Dangote azidi kupagawa na ngoma hii mpya ya Diamond Platnumz. Hapa yupo China, anakula zake bata, na kama unavyojua kabisa kwamba Mama Dangote ndiyo supporter number one katika projekti za Diamond, ambapo tunaona yuko kwenye mall kule chini China akiwa anafanya zake matembezi, lakini pia najua ni katika mambo ya kibiashara. Lakini pia kitu ambacho kimewafurahisha wengi ni the way mama huyu anavyopagawa na ngoma mpya ya mwanaye Diamond Platnumz. Hakika anampenda sana Diamond Platnumz. Alichokifanya siku ya jana, nashukuru ambao mmeweza kucheki video hiyo, ambapo aliweka kipande fulani hivi cha video nani cha kipande fulani hivi cha mistari ya Diamond, na tunaona ngoma hiyo ilivyotoka tu, tunaona ngoma hii ilifanya vizuri zaidi. Lakini pia baada ya ngoma kutoka, ameonekana katika sehemu tofauti tofauti, ambapo anaandika jimbo lenu la Valentine, wapenda nao tujuane, au sio bwana? Kwa hiyo kipindi hiki cha Valentine ndio ngoma ambayo inaonekana kwamba itafanya vizuri kuliko ngoma nyingine. Kumbuka zimebaki siku mbili ama tatu ndo Valentine ifike. Sasa tunaona iko kule nchini China, na akaendelea tena kukoshwa na mstari huu akaandika vichefuchefu vya mjini vipi, au sio? Kwa kuna wakati mwingine Diamond anasema kwamba michepuko sio dili, au vipi bana? Yeye anamkubali zaidi Zuchu, na kwa hii inavyoonekana ni kwamba Mama Dangote anazidi kupaa anga na kuonyesha kabisa kwamba mambo yako vizuri upande wake. Ameonyesha akiwa katika bustani fulani hivi artificial ambayo iko vizuri pale China, lakini kingine ni kwamba tunaona akaendelea akasema hivi, utamu kama utamu, hata juisi ya miwa haifai kwako wewe mupenzi. Sasa tunaona mashabiki wamefurahishwa na hizo kauli za Diamond, lakini pia Mama Dangote ameonekana kuzitumia pia akiwa China katika matembezi yake, na hakika Diamond anamtunza vizuri mama yake, kwa sababu tunaona tofauti na huko nyuma wamepita mambo mengi sana, mpaka unaona Mama Dangote anang'aa, anafanya mambo yake vizuri, anatembea vizuri, lakini pia tunaona anacheza akiwa nchi za watu, tunaona anatembea kokote na kutaka kwenda kufanya mambo yake. Kwa hiyo tunaona mambo yako vizuri. Sasa maoni na kusomea, mmoja kaja hapa akasema, ah, mama hii nyuma dali au sio? Kumbuka Madale kule ndo kuna nyumba ya Simba. Dubai hiyo nyumba nyingine. Kwa hiyo inaonekana kuna nyumba nyingine pia walinunua kule Dubai. Kwa hiyo mnaamini wana nyumba Dubai? Sio tunaamini, ni kweli wanayo. Maskini wako unahisi kila kitu hakiwezekani. Pole. Mmoja kaandika kwamba nakubali mamake Simba, mama alizaa Simba na sio binadamu. Yani alizaa Simba na wala sio binadamu. Maanake mambo anayoyafanya sio ya kawaida. Mwingine akasema kwani ukiwa na pesa uzeeki? Yani kwa nini ukiwa na pesa uzeeki? Ndio hivyo. Mwingine akasema tajiri Mama Dangote, Mama Tom, miss you mama. Akasema amemiss Mama Dangote. Mmoja akasema kwamba ala muweke kwa ajili ya Watanzania. Oya jamaa anajua sana. Mwingine akasema Tandale hapo. Kumbuka Tandale ndiko Diamond alipokulia. Mmoja akamjibu huo mjengo Mondi kamnunulia bi mkubwa wake, ana kaa zake Dubai. Kwa hiyo ukitazama hii nyumba inasemekana kwamba ndio nyumba ambayo Diamond imemnunulia mama yake, au sio bwana? Na inaonyesha kabisa kwamba wazi Diamond hataki utani, au sio? Na amemnunulia mama yake nyumba Dubai. Nasoma maoni hapa ya watu wananipa story, wananipa udaku kuhusiana na hiyo nyumba inayoonekana hapo. Haya, kama ni kweli basi inshallah, hongera sana Mama Dangote. Mmoja anasema wapi hiyo bosi mama kichwa. Mmoja akasema kwamba ilivyo hizo mali mkifa mnaziacha duniani. Hela unaenda kwa na amri nzuri hata habari sana nyinyi tambeni tu sasa hivi, ila ujiti na jicho tu huo. Kwamba kuna wakati mwingine tunakumbuka pia kuna hela. Mmoja sema tafuta kazi ufanye, kwani hata kuoneana hasadi katika dunia dini haifai. Kaka tafuta kwa nafasi yako, achana na hasadi hizo zote, rehema za Mwenyezi Mungu humpa mtakaye.
Kwa hiyo unapomwambia mwenzako mabaya, kumbuka naye pia Mungu anazidi kumbariki kwa sababu yeye anapambana, anafanya kazi, anapata hela, anajenga manyumba. Wewe unabaki kumsema tu. Mwingine akasema kwamba mama wa heshima, Mama Dangote, naomba msaada wako wa kifedha. Aya, fanya kazi ndugu yangu Mama Champo. Mwingine akasema kwamba anyway, kamsifia tu Mama Dangote then na kupita. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni kwamba Diamond ana mali nyingi sana, au sio? Ana mali nyingi sana, lakini kingine ni kwamba Bibi Sandra, au sio, ameonekana kuenjoy matunda ya mwanae. Ana enjoy matunda ya mwanae. Mmoja akasema kwamba Happy New Year King, mashallah. Mwingine akasema mama la Madangote. Mwingine akasema kwamba mama birthday yako ni lini? Mwingine akasema woyo jimbo tena, kumbe ni jimbo sio nyimbo, basi ni jimbo la Kigoma. Mwingine akasema kwamba mtu mzima mama nipo na kwako hapo karibu hapo Dubai, sitaki kutaja jina ni wapi, nitakuja kukusalimia au sio? Kwa maana ya kwamba kule Dubai Mama Dangote ana mjengo, au sio bana? Na inaonyesha kabisa kwamba ni mjengo ambao amenunuliwa na Simba. Unajua Simba hizi kazi anazofanya ndio matunda yake kwa hivyo. Lakini pia tunaona picha nyingine akiwa katika kule sehemu fulani, nadhani kama sikosei labda itakuwa ni Dubai huko huko. Yeah, of course itakuwa ni Dubai. Itakuwa ni Dubai kwa sababu tunaona kuna kufanya shopping na vitu kama hivyo, na inaonyesha kabisa kwamba anafanya mambo mazuri akiwa anazunguka na hapa na pale. Ni kama mtu yuko Dar es Salaam akielekea Kariakoo, ndivyo Mama Dangote yuko kule Dubai anakula maisha na ponda raha, huku akisindikiza na mstari wa Diamond akasema utamu kama utamu, hata juisi ya miwa haifai kwako, na usio natulizana na vitu kama hivyo. Sasa maoni akaja hapo mmoja sema mama wa star namba 1, wazio wanapita na kushangaa bibi mbona mshamba? Akajibiwa mlete mazee wako wanayoonekana bustani, au sio? Alafu mbona wewe na anko siku hizi ushamlima talaka nini? Tafuta pesa umpe mama yako, acha makasiriko na maisha ya watu. Mwingine akasema kwamba mama mzachema, haya sasa njoo kwangu. Mwingine akasema kwamba transformation imefikia wapi? Mwingine akasema kwamba love you mama, come get anyway. Mwingine akasema kwamba mama umependeza vibaya mno mama Simba. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.